Sura ya 26 na mstari wa 6, na tutalisoma neno la Mungu tuweze kubarikiwa pamoja. Biblia inasema kwamba sura ya 6 inasema hivi: naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simioni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha maharamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana mahamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu maharamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Tumeweza kuliona neno la Mungu na jioni ya leo ama siku ya leo ningependa kunena na wewe ambalo linaiita kufunja kimya ama breaking the silence. Kuna wakati mwingine kuna nyamazwa, kuna wakati watu wananyamaa na watu wanakimya na hakuna mtu ambaye anaonekana wa kuinuka ili afanye jambo ambalo ni la kiungu. Kuna wakati kuna fungana, kuna wakati mambo inakaa ngumu na kila watu wanakaa wakifanya tu mambo ya kawaida, na kunapotokea mtu achukue hatua ya kiungu na hatua ya kiroho, huyo mtu anaingia katika kumbukumbu ya vitabu vya kiungu. Tumesoma mbali ya vile Yesu alipokuwa kwa mtu ambaye anaitwa Simioni, mwanamke mmoja akaja na katika desturi za Israeli wamama hawakuruhusiwa kuingia kwa mankuli ama mahali wazee wameketi, lakini tunaona huyu mama na ingawa alikuwa kahaba, anafuja kimya, anaondoa ile kunyamaa, anaingia mahali hakuruhusiwa kuingia kwa minajili ama kwa mipangilio ya kumtumikia Yesu. Ningependa niseme hata wakati huu kuna shinda na dunia imekimya, watu wote wamenyamaa. Ni vizuri kufunja ile kimya, ni vizuri kuamua na kuchukua hatua, tumtumikie Mungu hata kama kuna hatari, hata kama kuna mambo ambayo inaendelea, ni vizuri kutenda jambo la kiungu. Maana Biblia inasema yule mama hata bila kubisha hodi aliingia direct mahali Yesu alikuwa amekaa na akaanza kumwamwagia mafuta. Na hapa ndipo wazee waliamka na kuanza kunena na kuulizana maswali na kufanya mahesabu ya mafuta, mafuta ambayo hayakuwa yao, mafuta ambayo hawakuwa wanajua bei. Ni vizuri kutenda matendo ya kiungu ambayo itafanya kimya ya watu iwe ifunjwe na ili ukaweze watu wakanene matendo ambayo umeyatenda. Yesu anatetea huyu mama, anauliza mnasumbua huyu mama kwa nini? Maana ametenda ile tendo ni la kiungu, ni kwa nitayarisha, amenitayarisha ili atayarishe kifo yangu. Na Yesu akasema jambo la maana sana ya kwamba mahali popote injili itahubiriwa, huyu mama atatajwa. Kama ungependa mambo yako ifanikiwe, kama ungependa Mungu akutetee, kama ungependa Yesu asimame kwa ajili yako, break the silence.
Oh,